Israeli imeshambulia Lebanon ambapo watu 72 wameuliwa katika mashambulio ya hivi punde ya Israel kwa Lebanon. Kujibu Israeli, kundi la Hezbollah nalo limerusha msululu wa roketi za kuelekea Israeli. Ingawa hata hivyo hakuna taarifa za maafa ya uharibifu ulioripotiwa nchini Israel. Pia katika miji mitatu imeshambuliwa huko Bekaa, mashariki mwa Lebanon, ambapo hadi sasa kuna watu 12 waliouawa na wengine 73 kujeruhiwa. Usiku kucha huko Nabatieh, kusini mwa Lebanon, watu 20 wameuawa na huku angalau 88 wakijeruhiwa. Huu ni ubadilishanaji mkali zaidi wa mashambulizi ambayo tangu mwezi Oktoba mwaka jana, na bado mzozo unaendelea kuongezeka. Hakujawa na majibu rasmi kutoka pande zote mbili kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano. Hata hivyo, msimamo wa Hezbollah umekuwa wazi tangu mwanzo, kwani mara kadhaa imenukuliwa ikisema haitakubali kusitishwa kwa mapigano madam kuna vita huko Gaza. Katika taarifa ya pamoja, Marekani, Australia, Canada, Umoja wa Ulaya, Faransa, Ujerumani, Italia, Japan, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Qatar wameomba kusitishwa kwa vita mara moja. Hii haitakuja kama mshangao. Wanatarajia shinikizo fulani kupata pendekezo la kusitisha mapigano, lakini nchini Lebanon hakuna imani kama Marekani au mtu yoyote anaweza kuidhibiti Israeli isiendelee na vita. Tangu Oktoba 8, siku moja tu baada ya Hamas kutekeleza shambulio dhidi ya Israel, matumizi ya dharura ya takriban dola bilioni 21 kutoka Marekani kwenda Israel, kiwango hicho cha msaada wa Marekani kwa Israel, hali ambayo inatia wasiwasi kama Marekani inaweza kuwa msuluhishi mwaminifu. Ndiyo maana mpaka sasa kuna wasiwasi mwingi kuhusu taarifa hii ya kusitisha mapigano. Msimamo wa Hezbollah tangu Oktoba 8 umekuwa wazi. Wao wanasema maliza vita huko Gaza, nasi tutarudi pale tulipokuwa Oktoba 6. Walowezi wa kaskazini mwa Israel wanaweza kurudi mwakwao na watu wetu wanaweza kurudi mwakwao kusini mwa Lebanon. Tofauti na hapo, Hezbollah wanasema hapata kuwepo na usitishaji vita. Naye kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza kuwa Hezbollah ya Lebanon bado iko imara licha ya kupoteza baadhi ya makamanda wake wakuu kutokana na mashambulizi ya Israel. Akizungumza katika mkutano na wanajeshi hapo jana Jumatano, wakati wa mashambulizi ya Israel yakilenga kundi la waasi la Shia yakiendelea kwa siku ya tatu mfululizo, kiongozi mkuu wa Iran alisema kuwa ingawa Hezbollah imedhoofishwa, itanusurika. Baadhi ya vikosi vya nguvu na vya thamani vya Hezbollah viliuawa kishahidi, jambo ambalo bila shaka lilisababisha uharibifu kwa Hezbollah, lakini hii haitakuwa aina ya uharibifu ambao ungeweza kulipigisha magoti kundi hilo, alisema Khamenei. Nguvu ya shirika na rasilimali watu ya Hezbollah ni kubwa sana na haitaathiriwa sana na mauaji ya kamanda mkuu, hata kama hiyo ni hasara, kiongozi huyo wa Iran aliongeza. Alimaliza kwa kutangaza kwamba Hamas ya Palestina na Hezbollah ya Lebanon ndiyo watakuwa na ushindi wa mwisho. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Subscribe na uendelee kupata taarifa zetu saa 24. Msasa kisasa zaidi.